Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, hapa ni katika Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki. Nimefika hapa kuzungumza na jaji mfawidhi wa mahakama hii Paulo Ngwembe kutaka kujua namna ambavyo wamefanya maandalizi katika kuelekea katika maadhimisho ya wiki ya utoaji wa elimu ya kisheria mkoani Morogoro. Miongoni mwa vitu ambavyo jaji mfawidhi wa mahakama hii amevizungumza ni pamoja na wakazi wa maeneo haya kuto kuiogopa mahakama na badala yake kuiheshimu. Miongoni mwa sheria ambazo wakazi wa Morogoro watanufaika nazo katika wiki hii ya utoaji wa elimu ya sheria kwa wakazi wa maeneo haya ni pamoja na kuzijua haki na sheria za ndoa, haki za watoto, sheria zinazohusu masuala ya mirathi, lakini pia sheria zinazohusu masuala ya ardhi. Ni kuunganishe na jaji mfawidhi wa mahakama hii Paulo Ngwembe, usikilize na kuona ni kitu gani haswa ambacho anakizungumza kuelekea katika maadhimisho ya wiki ya utoaji wa elimu ya sheria. Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lusi mwana wa Pakaya.
Waandishi wa habari, tumewaiteni hapa katika mahakama yetu hapa IJC Morogoro ili tuweze kupitia kwenu tuzungumze na wananchi wa mkoa wa Morogoro. Tunataka kuzungumzia swala zima la wiki ya sheria na siku ya sheria nchini. Napenda kuwatangazia wananchi wote na viongozi wote wa serikali, wa dini na viongozi wa kijamii na wananchi wote kwa ujumla watambue kwamba siku ya sheria na wiki ya sheria katika mkoa wa Morogoro tutaiadhimisha kama ifuatavyo. Wiki ya sheria itaanza tarehe 21 katika mkoa wa Morogoro na kanda ya Morogoro itaanza tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2023 kwa kuanza na bonanza. Aidha, baada ya uzinduzi huo kufanyika, itafuata utoaji wa elimu ya sheria kwa wananchi bure. Utoaji wa elimu ya sheria hapa IJC Morogoro na mahakama zingine zote za mkoa wa Morogoro tulianza tarehe 15 mwezi Machi mwaka 2022. Tulianza rasmi mpaka tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2022 tumeweza kuwafikia wananchi zaidi ya 26,000, sababu tumekuwa tukiwapokea kwa siku zile ambazo tumezipanga siku ya Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Tumekuwa tukiwapokea zaidi ya wananchi 150 mpaka 220 mpaka 250. Sasa hatuna ukumbi mkubwa wa kutosha hivyo. Kwa hiyo tunafikiria kushirikiana na wadau wa sheria kuweza kujenga banda maalum la kutolea elimu, tutaiita ni Center of Excellence of Legal Education, ambayo inalenga wananchi peke yake. Kwa hiyo tumejipanga hivyo na kuweza kutoa elimu hiyo ya sheria. Wasiogope mahakama, badala yake waiheshimu na waikimbilie, kwa sababu hutoa msaada ule ambao pengine asingeliweza kuupata mahali pengine. Na kujua sheria kwa kweli ndio msingi wa maisha ya kistaarabu. Kutokujua sheria sio utetezi. Ukifika mahakamani ukasema sikujua kwamba hili ni kosa, kwa kweli hutaepuka adhabu inayoambatana na kosa linalokukabili.